Aliua mtu na it was, nataka nijue kama unaelewa hii habari au kama uielewi nikupatie.
Sielewi, nisaidie baba.
Sasa ndo hapo nataka nikusaidie. Mungu ananiambia kwamba katika hii familia ambayo umetoka,
Ndiyo.
upande wa baba yako,
Ndiyo.
kuna baba mkubwa aliyemuua baba mdogo. Sasa nisikilize vizuri.
Ndiyo.
Na ilikuwa ni vitu vya wivu mafanikio kwenye mtu,
Ni kweli kabisa, ni babangu aliyefariki. Kweli kabisa.
lakini kilichofanyika ilikuwa ni wivu wa mafanikio.
Ni kweli.
Wote walikuwa ni wafanyabiashara, na nilichokuwa nakiona ni kwamba baba yako alijenga kabla ya huyo baba mkubwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa kile kilichofanyika akamauawa.
Ni kweli.
Sasa na walimuua, na baada ya kumuua baba yako walitaka wamuozeshe mama yako kwa ndugu zake.
Ni kweli. Ni kweli. Mama akakataa huku.
Wakati wanapanga mpango wa kumuua baba yako, sikiliza mwambie kitu.
Ndiyo.
Huyu mzee, huyu baba mkubwa, yeye hakuwepo. Kwa kile kilichofanyika ni kwamba alitengeneza watu, na kile ndio ilikuwa ni kama baba yako alikula chakula chenye sumu.
Ni kweli, ilikuwa ni pombe.
Hear me very well.
Ilikuwa ni pombe.
Alikula chakula chenye sumu kwenye kinywaji kile ambacho aliweka ni kitu kidogo, kwa sababu wao walikuwa ni kwenye, haikuwa sherehe, lakini ilikuwa wanafanya mpango wa kumwozesha dada yao. Ilikuwa ni anti alikuwa na sherehe fulani. Sasa alichofanya, kuna mahali walikuwa wamechoma nyama wakawa wanakula. Sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo kwenye zile nyama ndipo alipomwekea sumu, wala sio kwenye pombe. Pombe ile tu alilewa, ila sumu tayari ilikuwa ndani. Sasa kile ambacho kilifanyika baada ya babako kufa, na nielewa vizuri, baada ya babako kufa zilipita siku 40, unanielewa?
Amin. Ndiyo.
Siku ya 45 wakataka wamwozeshe mama yako sasa kwa yule baba aliyemuoa. Kwa hiyo mama yako alikuwa aolewe na baba yako mkubwa. Can I prophesy? Prophesy. Mama yako alifanya nini?
Mamangu alikataa akaondoka. Baba, baada ya baba kufariki ndipo mama akaondoka.
Wakati wao wanafanya yale mauaji, walikuwa wanategemea huyu mama pia watamuoa, lakini ikashindikanika. Nanielewa vizuri.
Ndiyo.
Na baada ya kushindikanika ndio walimtamkia mama yako kwamba kama hutaki ondoka. Ila sio mama watu aliondoka, ila walimwambia kama hutaki kuolewa kwenye familia yetu wewe utaondoka.
Ndiyo. Amin.
Sasa mama yako alipoondoka, nisikilize vizuri.
Amin.
Mama yako akabaki na shida ya mgongo na hakupona mgongo. Nisikilize vizuri.
Amin.
Akabaki na shida kubwa ambayo iliendelea kumtesa na kumtesa na kumtesa na kumtesa. Sasa mama yako akawa ni mtu wa kuumwa mara kwa mara, ni mtu wa kuumwa.
Ni kweli alikuwa anaumwa.
Nilichokuwa nakiona, wakatengeneza uchawi mwingine wamuondoshe naye duniani. Mama yuko wapi?
Na mama alifariki.
Sasa baada ya kufanya hivyo, ule uchawi ambao uliendelea, let me go deeper. Uchawi ulioendelea katika familia, walikuja wakawafunga.
Ndiyo.
Mzee umeolewa. Sasa nisikilize vizuri.
Amina.
Ukiolewa ili uachike. Kwa sababu ni kama mtego. Basi maisha yako yamekuwa ni magumu kiasi kwamba kila siku unafikiria siku bora na ungekuwa umekufa.
Ni kweli.
Kwa umekuwa maisha yako ni magumu, lakini pia umekuwa na roho fulani ya kukataliwa sana kiasi kwamba mtu yoyote ukikutana naye anakuwa na kudharau. Nataka nirudishe heshima yako.
Amina.
Nataka nirudishe heshima yako. Usilie tena. In Jesus' mighty name.